Wacheza huku sasa.
Hapa. Hapa. Nikajua tayari ushanifunga.
Na napoendelea kufunga.
We, so kweli. Unifungi kirahisi rahisi.
Yo, nimekufunga.
Sawa.
Tatu hizo.
We, he. Hapa tunaanza tena upya.
Ah?
Eh.
Tatu.
Aka.
Nataka nicheze mara mbili.
Lazima nifunge.
Hiyo nakushinda mimi. Sina nijuaga mimi bingwa.
Ah, we, ni mwenyewe bingwa. Unaona sasa? Subiri.
Hiyo hapo.
Umepata.
Za magoli.
Ndo mimi hapa bingwa. Bingwa mimi hapa.
Mimi hapa.
We.
Ah. Ona kizizi wewe.
Na kizizi? Umekosa. Si unaona sasa? Subiri sasa nikuonyeshe.
Unifungi.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi ndo bingwa wa nchi.
Bado nani bado hujamaliza mistari hiyo.
Sawa ndio, lakini mimi bingwa wa nchi. Umeona sasa?
Hapa.
Umekosa.
Au umekuja na kizizi wewe?
Sijaja na kizizi. Ila ni nani uelewa wa mtu.
Wapo.
Umekosa. Umeona?
Ah.
Lazima nishinde ile.
Hii nashinda mimi wote bado kibao 1 2 3 4 5.
Tulia.
Wapo.
Umeona? Sasa hivi nafunga. Goli la kwanza naambia mshindi wa kwanza anapata nini?
Shachoka.
Anapata zawadi.
Wapo.
Ah, umepiga miwili. Mbona sikuelewi?
Hapa.
Sawa, umepata. Huko.
Ha, umekosa. Ndo naanza hivyo.
Wewe ndo kwanza kimoja. Nishavuka mistari mingi. Mbona ucheze? Tumbo? Umefanyaje tumbo? Eh? Tumbo linauma? Eh? Pole mdogo wangu. Umefanya nini kwani? Eti. Tumbo Mungu wangu. Eti mdogo wangu. Eh? Mdogo wangu. Tumbo. Pole mdogo wangu. Subiri nikamwite mama.
Ifi. Siku zinaenda na siku zinayoyoma. Hivi unahisi sura yetu tutaweka wapi sisi?
Hakika hilo jambo ifi yangu nalifikiria sana, lakini ondoa shaka, kwani nipo kwenye mikakati, kwani muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka kabisa.
Vipi?
Maya vipi?
Mdogo wangu kule. Mdogo wangu.
Nani Tausi?
Yupo kule kaanguka, tumbo linamuuma.
Haya, umemweka wapi?
Yupo kule tupokuwa tunacheza.
Jamani mwanangu. Mwanangu, mwanangu. Nini? Tumbo. Pole mwanangu. Linauma sana? Linauma wapi? Oh. Pole, linaumia sehemu gani mwanangu? Chini ya kitovu?
Pole mdogo wangu. Pole mdogo wangu.
Pole mwanangu. Utapona. Limemwanza hapa hapa?
Pole. Tulikuwa tunacheza hapa.
Jamani.
Pole mdogo wangu, utapona. Umesikia mdogo wangu? Utapona. Usijali.
Mwale kakua.
Kakua.
Ndio. Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko kakua. Oh, chereko.
Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko.
Oh, mwanangu kakua.
Oh, chereko.
Mwanangu amekuwa mwanangu umekuwa Mwanangu, hapo ulipo ushakuwa mkubwa, umekuwa yaani umevunja ungo, ushakuwa mama tena mwanangu. Kwa hiyo unatakiwa ujistiri, uwaheshimu watu, usiwe mjeuri. Umenisikia mwanangu?
Ndio hivyo tena shangazi yangu, ninakwambia ujilinde, mwanamke kujilinda. Si unanisikia shangazi? Haya mambo usimwambie mtu yoyote, maana uko shuleni kuna wadogo wenzako wengi sana. Usiwaambie wewe ushakuwa mkubwa. Haya ni mambo ya siri, sawa?
Na chengine ndugu yangu, wewe sasa hivi hapo ushakuwa mkubwa. Sio kutana na wakubwa kwa barabarani uwajeulie eti kisa ushakuwa mkubwa. Ukikutana na mkubwa njiani umpishe, lakini sio umeng'ang'ania pale umesimama kama jengo ngii umsubirie mkubwa apishe mpishane. Upo hapo. Na chengine, ukienda kisimani ukimwona mkubwa wewe anakuja, mchotee maji dada. Tena ikiwezekana mchotee kabisa, sio umpishe umwache mtekeo ateke mwenyewe. Yaani umchotee. Huo ndo ustaarabu mdogo wangu.
Mpe mpe huyo. Na sio hivyo tu mdogo wangu, umeniona mimi dada yako ni msafi, nafua nguo zangu za ndani naziweka vizuri. So na nguo zako za ndani tena ushamaliza haja yako unaenda kuziweka ovyo, watazibeba panya, wataenda kuziweka uvunguni na mwisho wa siku watatotolea. Ndugu yangu utakuwa uzai, shoga yangu nikwambie. Upo.
Sio uzali tu, mpaka kuolewa mdogo wangu utakuwa uolewi, shangazi yangu. Unanielewa shangazi eh? Ehe, uwe kama shangazi yako.
Mimi cha kujazia jazia.
Mwambieni, mwambieni kabisa
Nataka kujazia jazia. Ninachokwambia, ukienda kule chooni, ushafanya ule usafi wako, unachukua maji na fagio, unapiga deki. Yaani unasafisha ule uchafu wako.
kabisa.
Sasa tuingie chooni tukutoe uchafu. Mama utatubeba. Upo hapo?
Na sio hivyo tu mdogo wangu, umesikia alichokwambia mama? Umeniona mimi dada yako, hakuna hata siku moja uliokuta nguo zangu zimekaa ovyo. Na wewe mdogo wangu, fanya kama nilivyokuwa nafanya mimi dada yako. Umesikia mdogo wangu? Nahisi umenielewa. Na nguo zako za ndani ziweke hata kwenye kimfuko, unazishindilia chini, wadogo zetu wengine wasije wakaja wakapekua pekua nguo zako za ndani, mdogo wangu.
Shangazi, na hayo mambo sio kila mtu msimulie. Kuna wengine wadogo huko shuleni, sawa? Haya mambo ni asili. Umesikia shangazi yangu eh? Ehe.
Na alafu sio tena ndo nguo mama umevaa wiki mzima hujaifua. Ukiingia ndani kunanuka nge. Mama atakuwa hatukuelewi.
Nadhani utakuwa umeelewa mwanangu. Kila mtu anaongea neno moja au mawili au matatu. Kwa hiyo mwanangu uyazingatie, hakuna mengine zaidi ya hayo. Usafi muhimu, utanuka mwanangu. Kwa hiyo mimi sitaki unuke. Umenielewa mwanangu?
Na ujitunze kabisa, ujitunze, ujiweke smart, kila mtu akupende. Ni hayo tu mdogo wangu.
Nice, tumemaliza.
Mdogo wangu kakua.
Oh, mdogo wake kakua.
Oh, mdogo wangu kakua.
Ya kwanza imekushinda, ndoa ya pili imekushinda, ndoa ya tatu imekushinda, na mpaka hivi sasa upo nyumbani tu hapa unazeekea nyumbani. Hata siku moja kuletea mwanamke kuniambia huyu dada wifi yako. Basi tuachane na hayo. Mimi hapa nimemtafutia mchumba.
Mchumba?
Ndiyo mchumba.
Sawa, mimi sikupingi kwa hilo.
Sawa, na huyo binti kavunja ungo jana tu.
Ah, unasema kweli dada?
Ndiyo, yani bado binti mwali kabisa. Binti msikivu, binti mwelevu. Mimi mwenyewe nimempenda kakaangu.
Mimi dada nimekuelewa, lakini usije ukanilaumu kutokana kama huyo mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu. Kwanza huyo wifi yako wa kwanza kabisa alikuwa mvivu kabisa, wewe mwenyewe ulikuwa unajionea, na huyo wa pili ndo kabisa. Sasa kama umemuona mchumba ambaye unaona kama tutashibana, mimi na yeye tunaendana, sawa, mimi niko tayari.
Mimi nimeona mnashibana kwa jinsi alivyo yule binti na wewe kakaangu ninavyokujua mnaendana kabisa.
Mimi sina neno kuhusu hilo dada, kutokana na dada mkubwa, mimi mambo yote nakuachia wewe.
Sawa, usijali kakaangu, hilo niachie mimi.
Wena mfundo dada wesilonga gwena giyo miyago na mfundo ainonangalelo kapata nkole no dira mulungu.
Mbolimboli, nimekuita hapa, nadhani unamjua yule kakaangu Kipalala.
Aswa namfahamu kabisa.
Sasa nataka nikutume ushenga.
Jamani, muachie na wengine nafasi. Eh? Huyo kakako Kipalala akioa hii ndoa ya ngapi? Sikashaoa ndoa tatu tayari, na hii akioa ya nne. Aka
Mbolimboli, mpaka nimekutafuta wewe, yaani nakuamini na nakutegemea. Sasa mbona unaniangusha? Alafu chengine, mimi kakaangu sasa hivi kabadilika.
siwezi nikafanya kitu kama hicho, haiwezekani. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa, kijiji chote, mtaa wote wananijua kwa tabia zangu mzuri, eh? Na ushenga wangu, sijawahi kukosea, sijawahi kuharibu. Leo mimi uje kunipa sifa mbovu tena? Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
Mbolimboli, nakuomba sana, maana yule binti mimi nampenda, na yule binti yani ni binti mtaratibu. Kwa mimi nataka kakaangu amuoe. Mbona unaniangusha sasa?
Mimi nataka kuharibu watoto za watu penyewe. Ila sawa.
Kwa umekubali?
Mimi sina taabu, kama kinua cha mgongo changu kipo basi haina shida, ila mwambie kaka yako asije akafanya ushenzi tena. Sitaki sifa mbovu mbovu mimi zinifike.
Inabidi uje nyumbani jioni nikupe huo mzigo upeleke kwa na binti.
Mzigo?
Ndiyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Eh? Na inakuwaje watu wakipita hapa wanatuona afu wanasema nije kuchukua mzigo tena nyumbani kwenu?
Kwani wewe Mbolimboli unahisi mzigo gani?
Mizigo ipo mingi. Inawezekana mizigo mingine ambayo ipo mizigo mifurushi, eh? Na mizigo tunayotembea nayo sisi wenyewe.
Unatembea nayo mshipa au?
Mshipa huo tena wa kwangu, manake nikija tena kuchukua kwako mzigo tena si itakuwa mambo mengine tena.
Uje kuchukua barua upeleke huko kwa huyo binti kwao.
Basi hilo halina shida. Ila msije mkasahau cha kwangu. Yaani kwanza cha kwangu kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Mimi siwezi nikapeleka barua sehemu afu mkono hujaenda kinywani. Si unajua tena?
Usijali, utapokuja kuchukua hiyo barua kupeleka kwao binti, nitakupatia hapo hapo kabisa pesa yako. Sitaki lawama mimi.
Basi haina shida. Si unanijua mimi sina mambo mengi. Basi mimi nitakuja jioni. Mimi acha niende.
Sawa.
Kweli.
Hapa sasa ni jambo tu la kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu kinachoendelea.